Naitwa Tobias Wemam Kente. Mimi ni mchimbaji wa madini aina ya nickel na ni msafirishaji wa madini aina ya nickel, lakini ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wadogo wa madini aina ya metal ambao tunasafirisha hayo madini, kwa jina lingine wanaita mchanga au mawe. Lakini nimeambatana na wenzangu ambao tumeathirika na zuio la Mheshimiwa Rais la kuzuia mchanga. Nimeambatana na wenzangu kama mnavyotuona, nafikiri kila mmoja anaweza akajitambulisha. Tutaanza na
Mimi naitwa Lawrence Matemu, ni mdau katika sekta ya Naitwa Lawrence Matemu, mdau katika sekta ya madini ya aina ya metal, hasa hasa madini ya shaba.
Mimi naitwa Salum Nasolo Igangura, nami niko upande wa madini ya niko na shaba.
Mimi naitwa King Suleiman, ni mdau wa madini yote ya metallic.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Mkwayu, ni mchimbaji wa madini aina ya shaba, wilaya ya Mpwapwa.
Mimi naitwa Paulo Obed Kaliembe, ni mchimbaji wa madini ya galena, ni mawe yanaitwa ore, na manganese pamoja na zinc.
Baada ya utambulisho huo, tunapenda kwenda moja kwa moja kwenye ajenda ya kuathirika. Mheshimiwa Rais alipozuia kusafirisha ule mchanga, kuna wachimbaji ambao sisi ni wadogo kabisa, ni wachimbaji wadogo wadogo kabisa, tumepata athari kubwa katika migodi yetu kule. Tumeshasimamisha, na maana ajira kwa wachimbaji wetu imeshapotea, sisi wenyewe tumeshafilisika, na makontena yetu mengine yapo yalikuwa yanasafirishwa. Tulianza kuyamobilize toka mwezi wa 11 mwaka jana, yalikuwa bado hajapata kusafirishwa, yalikuwa bado yapo kwenye magodauni ya Mkuba. Kwa hiyo na yenyewe yamezuiliwa, hayawezi kusafiri. Kwa hiyo tuna athari kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tumewaita hapa waandishi wa habari kusudi tupaze sauti, Mheshimiwa Rais aelewe kwamba pamoja na kwamba wakubwa wamezuiliwa, lakini kuna ambao ni wadogo kabisa ambao tulikuwa tunahangaika na vile vile ile tamko lake limetuathiri. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi siwezi kuwa mwongeaji wa pamoja wa jumla, kila mtu anaweza akaongea kutokana na athari zake alizopata. Kwa upande wangu mimi nachimba nickel kutoka Chamwino Dodoma. Toka mwezi wa 11 nilikuwa nikimobilize zile container na nilikuwa na container 13 pale Mkuba, lakini kutokana na oda zangu nilikuwa natakiwa nifikishe container kama 17. Kwa hiyo nilikuwa bado sijaweza kumudu mobilize hizo container zingine. Kwa hiyo nina container zingine ziko mgodini. Kwa hiyo kutokana na zuio nimeshindwa kuendelea na kazi. Kwa hiyo nafikiri na wenzangu kila mmoja anaweza akajieleza jinsi gani ambavyo amepata athari kutokana na tamko la Mheshimiwa Rais.
Nashukuru.
Ni msafirishaji, mnunuzi na mchimbaji wa madini ya metallic. Katika hili la kuzuio la Mheshimiwa Rais la kufunga usafirishaji wa haya madini, kwanza tunampongeza kwa hilo, lakini katika hili kuna wachimbaji wadogo wadogo kama alivyozungumza mwenzangu. Sasa madini yako namna gani? Madini yako sehemu nyingi. Kuna sehemu kuna madini unakuta kuna deposit ya madini ya kopa, ambayo ile kopa inakuwa na elements zingine kama gold kidogo, aluminium, zinc na kuendelea. Na utakuta kuna sehemu zingine kuna madini ya dhahabu, gold. Hii gold Inaambatana na madini mengine madogo madogo mle kama kopa, dhahabu, kopa, nickel na kuendelea. Sasa migodi ambayo tuko nayo sisi ambayo tunaipata kutoka Wizara ya Madini tukiwa na vibali kamili, tunapewa primary mining license. Hii primary mining license ni wachimbaji wadogo wadogo. Tunapewa na serikali, tunalipa hela na kila mwaka tunalipa hela karibia 400,000 kila mwaka kama una PML moja. Migodi yetu sisi ni ya kopa. Sisi hatuna migodi ya dhahabu, tuna migodi ya kopa. Hili tunatoa mawe ambayo ina pasenti kubwa ya kopa. Lakini Tanzania kuna tatizo, sababu sisi tuna uzoefu mkubwa katika hii kazi. Tatizo kubwa la Tanzania ni kwamba deposit ya hii kopa ni ndogo, ni ndogo mno. Tumejitahidi kiasi cha kutosha kufunga mitambo kabla hata rais hajatamka hili. Sisi tushafunga mitambo tayari, lakini tumefeli. Ukiangalia Mpanda kule kuna kampuni ya TPM walijenga wale Waturuki kule, weka mitambo, wana kila kitu, lakini wameshindwa kulingana na deposit. Kuna madini ya galena, deposit yake ni ndogo. Sasa basi, sehemu ambazo zina deposit ndogo kiasi hichi ni vigumu sana kwa mwekezaji kuweka kiwanda, kwa sababu kuna viwanda ambavyo vinaweza kupika hata ni 300 kwa siku. Kopa Tanzania, nikele Tanzania, galena Tanzania, manganese Tanzania, hairuhusu ufunge kiwanda hapa, hairuhusu. Wale wenzetu wanafaidika, haya makampuni makubwa yanafaidika kwa sababu wao wanachimba dhahabu. Ile dhahabu inakuwa na element za kopa kidogo, silver kidogo, kwa hiyo wanaweza wakachimba kiasi kikubwa, kwa sababu migodi yao ni ya dhahabu ambayo ina elements za kopa na silver. Si migodi yetu sisi ni ya kopa, shaba ndio imedominate kiasi kikubwa. Lakini hii shaba nayo ukisema kwamba uiwekee mitambo ya kuyayusha, hauwezi kabisa, hauwezi kabisa kupata kiasi cha kutosha. Tumetembea maeneo yote ambayo yanatoa kopa. Wizara ya Madini wanaongea tu hizi habari kwamba waweke mitambo, lakini ukiwauliza kwamba wakuonyeshe sehemu ambayo ina deposit ya kutosha ya haya madini, hauwezi kupata. Tumechimba Singida kule Ibaga, tumechimba Kinusi, huyu mwenzangu anachimba Mpwapwa. Ni big pockets, hizi pockets ndogo ndogo ambazo zinakuwa na madini ya kopa. Kwa hiyo sasa tunapozuiliwa kusafirisha haya mawe, tunajumuishwa na wale wengine wakubwa, kwetu ni athari kubwa sana. Na mimi sidhani kwamba hili zuio Mheshimiwa Rais alikuwa anatulenga sisi wachimbaji wadogo wadogo. Hapana, hili lilikuwa linalenga watu wakubwa, lakini kulingana na watendaji wa serikali wametuingiza na sisi. Mitaji yetu ni midogo, tunakopa hela benki, umeona, tunasomesha watoto kwa mwezi unaweza kupeleka kontena 5 4 5 4 kama kopa. Huyu nickel ndio ameanza hivi karibuni, na nickel haijawa na soko. Mwekezaji hawezi kumuita mwekezaji kutoka Ulaya akaja hapa bila kumuonyesha unampelekea kiasi gani kwa kila mwaka, ndio anashawishika anakuja kuwekeza nchini. Kwa hiyo tumekuja tunaiteni nyie ili mtupazie sauti hili, wakubwa wasikie kwamba katika hili kuna wamachinga. Sisi ni wamachinga katika sekta ya madini. Sisi ni wamachinga katika sekta ya madini kama walivyo wamachinga wa Kariakoo. Mheshimiwa Rais amesema kwamba hawa waundieni miundombinu rafiki wafanye biashara, ndio sisi. Umeona? Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo. Yaani mpishe mwenzangu na yeye azungumze.
Katika wilaya ya Mpwapwa, mchimbaji wa shaba. Mi labda niseme tu kwamba namshukuru rais wetu kwa jambo ambalo analifanya. Ni hatua kubwa sana ambayo amechukua kiasi ambacho haijawahi kuchukuliwa hata siku moja. Kwa hiyo kwa jinsi gani anavyokwenda tumpe pongezi zake. Ila tu pia lazima ajue kabisa kwamba katika wachimbaji wa kopa au shaba bado tunajitahidi kwenda kidogo kidogo. Tumejitahidi kuongea na wahisani, wameweza kuja kuweka viwanda vidogo vidogo. Nikisema viwanda vidogo vidogo nilikuwa na maana ya kwamba kuna kiwanda kiko Tanga, kuna kiwanda kiko kule Mpwapwa kimeshawekwa tayari, lakini kwa ajili ya kuongeza thamani ya kopa. Nikizungumzia kuongeza thamani, ina maana ni kuya upgrade kopa ambayo iko 2% Kuipeleka kiwango kwenye asilimia ikiwezekana hata ikifika 7, 8 na kuendelea. Tumejaribu kufanya hivyo na viwanda vipo. Lakini sasa tatizo lilipotokea hili la kuto kusafirisha michanga, Mheshimiwa Rais alisema kuto kusafirisha michanga, lakini wenye kazi zao kwenye maofisi ya wizara wakazungumza concentrate. Concentrate ina maana kwamba ni mchanga ambao umeshapitia kwenye kiwanda, ukaongezwa thamani yake ndio ukatoka huko. Kwa hiyo kile ndicho kitu tulichokuwa tunakifanya sisi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi baada ya zuio lile kutokea ilibidi tukae kimya tutulie. Wafanyakazi wako wamekaa wanangoja mishahara, kwa jinsi gani kazi wanaoifanya, watu njaa inawauma na sisi tunashindwa kuendelea na kazi kwa kujua kwamba tukichimba au tukichimba hii tutamuuzia nani kama na rais ameshatamka. Kwa hiyo malalamiko yetu haya yatamfanya Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla iweze kujua kabisa kwamba kuna watu imewaumiza. Hatulalamiki sana, lakini katika kulalamika kwetu ndio hicho kwamba ametuumiza kwa upande mwingine, kwa sababu sisi tulikuwa tunachimba kopa, hatuko kwenye dhahabu, na hata ukiangalia ile kitu ambayo inapatikanika katika hiyo kopa yenyewe asilimia ndogo sana, na hakuna kuweza kusema kuna dhahabu humo ndani. Ukiipeleka kwenda kuishughulikia unaweza ukapata ni kopa hiyo hiyo tu. Kwa hiyo hili swala ni lazima watu wa wizara waliangalie kwa kina, na Mheshimiwa Rais akae tafakari, kwa sababu kuna wasomi, kuna kakaangu Mruma anaelewa hili swala. Jana nilikuwa naangalia TBC, kuna kipindi kimerushwa, wanasema kabisa kwamba kuna wana viwanda, wana mitambo mizuri ya kuweza kuangalia element ya madini aina yote ambayo iko katika mwamba. Hii nafasi ilikuwa ni nafasi nzuri sana. Ule mwamba naochimba mimi au ile concentrate ambayo naitengeneza mimi, ingekuwa ni vizuri waweze nitakapokwenda mimi pale wachukue ile sample ipimwe, ionekanike kuna element gani, tulipie, na ndio ilikuwa inafanyika, tunalipia then tunasafirisha. Hilo swala ingekuwa ni swala zuri zuri sana kiasi ambacho isingetuathiri sisi. Kweli watu wamepewa pesa na wahisani kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Sasa ghafla ghafla inaposimama tutaonekana sisi ni matapeli, kiasi ambacho tunashindwa kuendelea kufanya shughuli zetu sasa kwa ajili ya tatizo kama hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akikaa na kabineti yake aliangalie kwa kina, haswa upande wetu sisi katika hizi meto, kopa, niko na madini mengine mengine. Wenzetu wa dhahabu ambao wameambiwa wasisafirishe wanaendelea kufanya kazi, kuichenjua dhahabu yao vizuri vizuri, lakini hizi nyingine ambazo wanasema haiwezekani ndio kitu kinachotuumiza sisi. Kwa hilo naomba Mheshimiwa Rais na uongozi wake waliangalia kwa kina jinsi gani ya kutuweza kusaidia sisi tuendelee na hizi kazi zetu kidogo kidogo, maana kama tukisimama tutafanya kazi gani? Inabidi tufanye kazi zetu tulizozizoea. Wenye kazi zao wengine wanajua wao wenyewe, na sisi kazi hizi tunazijua wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tumewaita hapa kwa ajili muweze kuturusha au kutufanyia kitu, mheshimiwa atuone, ajue kabisa kwamba kuna wadau, kuna vitu vimewaumiza. Umeona bwana? Lakini kwa yote mnasema tunampongeza kwa hatua aliyochukua, kwa sababu hatua hiyo amechukua ya kwanza ni nzuri, umeelewa? Kile anachokitafuta atakipata, umeona bwana? Kitatusaidia sote, kwa sababu sisi ni Watanzania, hatuwezi kwenda kusafisha, tunaishi nje, tunaishi hapa hapa nchini. Tukinunua magari ni hapa hapa, tukijenga nyumba ni za hapa hapa, kwa hiyo wote tutaishi vizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru tuweze kutumia muda huu na niweze kumkaribisha ndugu yangu naye aweze kuyatoa machache ambaye hajazungumza ili kero zetu zisikike. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Paulo Abedi Kaliembe. Mimi ni mchimbaji wa madini ya manganese, kopa, galena na zinc. Kwa jumla kitaalamu, haya madini hayana element inahusiana na dhahabu. Na kama dhahabu ipo basi itakuwa ni kidogo kidogo, ppm labda sijui 000 point ngapi hata. Sasa sisi ni wachimbaji wadogo, tumekata leseni kwa ajili ya kuchimba na kuuza. Sasa tunapokuwa tunazuiliwa kuuza na kati tuna leseni, na ninachosikitika ni kwamba muda si mrefu nimetoka kulipia leseni sio chini ya milioni 14 na kitu. Ninachoomba ni kwamba tunamuomba rais atutizame kwa jicho la huruma.
Ajaribu kutuona sisi kama ndugu yangu alivyozungumza. Sisi ni jamii ya kimachinga, hatuna uwezo wa kuchimba na kuweka kiwanda vya kusmelt haya madini tunayoyachimba. Tunamuomba sana sana Mheshimiwa Rais atusaidie kufuta agizo hili ili tuweze kuendelea kufanya uchimbaji. Tuna familia wanasoma, kuna vijana ambao tunafanya nao kazi wana familia, na sisi biashara hii uzuri wake ni kwamba buyers wengi wanakuja hapa hapa. Sisi pesa hatuzitoi nje. Buyer anakuja hapa hapa ananunua, tunaweka kwenye mabenki. Kwa hiyo pesa zetu zote zinakuwa humu ndani ya nchi. Kwa kutumia nyinyi tumeomba tusaidie. Kwa sababu tukisema tumtafute rais inaweza kuchukua hata mwaka tusimpate kwa sababu ya kazi zake nyingi. Tukisema tumtafute waziri ni vile vile. Kwa kutumia nyinyi tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais atatusikia haraka na atatusaidia kwa suala letu hili. Atuonee huruma sisi wachimbaji wadogo wadogo ili tuendelee na kazi zetu.